Kipute cha CDF katika kaunti ndogo ya Matungu, kaunti ya Kakamega, kitang'oa nanga rasmi hivi karibuni. Hii ni kulingana na mbunge wa Matungu Oscar Peter Nabulindo. Mwaka jana kipute hicho hakikupigwa kwa sababu vipute vingi vilikuwepo kama vile Edwin Bluma Classic Cup, Osanga Cup, Akwata Classic Cup na Cleo Malala Super Cup. Nabulindo amedokeza kuwa wodi tano za Matungu ambazo ni Mayoni, Horera na Mamari, Koyonzo na Khalaba zitanufaika pakubwa.
Iliyo ya tournament ambayo kwa wakati huu imekamilika, na hiyo tournament inaweza kuanzishwa wakati wowote kuanzia saa hizi kufika wiki ijayo. Sisi kama ofisi tuliona wakati huo kulikuwa na tournaments mingi ambazo zilikuwa zinaendelea. Kulikuwa na kikombe ya Cleophas Malala, kulikuwa na kikombe ya Barasa, kikombe ya Osanga, kikombe ya aspirants wa.
Cleophas Malala, kulikuwa na kikombe Osanga, wengi sana.
Sasa kila mtu akiwa ametoa hivyo, sisi kama tungetoa yetu haingetokea vile tungetaka, haingekuwa na manufaa kwa vijana vile sisi tungependa ikue. Ndio kwa sababu tukaona wacha tufanye timing vizuri, tuone saa ile hii kelele yote itakapoisha, ndio sisi sasa tuweke yetu, na yetu sasa iko tayari.
Umuhimu wa kushiriki kipute hicho ni kuwa jezi, sare, mipira na kikombe vitatuzwa kwa timu ambazo zitafanya vyema. Kulingana na ratiba za shule, kipute hicho kitapigwa kila siku ya Jumamosi na Jumapili ili kupatia wanafunzi nafasi ya kusoma na ifikapo wikendi nafasi ya kucheza kipute hicho. Mfadhili mkuu wa kipute hicho ambaye pia ni mbunge wa Matungu Oscar Peter Nabulindo anadokeza kuwa mipangilio yote iko sawa na wako tayari kuanzisha kipute hicho kwa mbwembwe.
Pesa taslimu ambayo itashindaniwa, kutakuwa na mipira, kutakuwa na uniforms na actually huu wakati si wakati wa kwamba tunacheza tournament ili timu iweze kufaidika. Hapana, tunataka vijana wapate nafasi ya kuonyesha talanta yao. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Launching mapema. Nimesema launching ni either this week ama next week. Alafu mambo ya watoto wa shule isikuwe na wasiwasi, kwa sababu kwa wingi wa fixture inasema kwamba mipira zitachezwa Saturday and Sunday. Sisi tunacheza kama Premier League.
Kwa upande wake, Rogers Baraza ambaye ni mshauri mkuu pia anayesimamia masuala ya kimawasiliano amesema kuwa kama vijana wa Matungu wamejipanga vilivyo na vijana wa Matungu watanufaika pakubwa, kwani watapata nafasi ya kujiunga na vilabu vikubwa vya humu nchini kama vile Gor Mahia FC, Tusker FC na FC Leopards.
Tournament ambayo inaenda kufanywa, we are going to look for talent in these young people, and that is the main core of this tournament. We are going to have so many scouts from very serious teams. Utapata pale kutakuwa na hiyo Kenya Breweries, kutakuwa na Tusker, kutakuwa na Gor Mahia, and I'm very sure utapata vijana watajiunga na vilabu kadhaa.
Kipute cha AFCON kwa awamu ya 33 nchini Cameroon leo kinaendelea. Leo majira saa 4 usiku, kundi A Cape Verde watazipiga dhidi ya Burkina Faso. Na kwenye kundi hilo Cameroon wanaongoza wakifuatwa na Cape Verde, huku Ethiopia na Burkina Faso wakisalia bila pointi yoyote. Na tukipaa hadi majuni kuwa Chelsea walijikatia tiketi ya fainali ya Carabao jana baada ya kuitesa Tottenham Hotspur kwa bao 1-0. Bao pekee la Chelsea litiwa kinyani na mlinzi Antonio Rudiger kunako dakika 18. Mechi hiyo ilikuwa na kiwewe baada ya nahodha wa Tottenham Hotspur kupiga bao likikataliwa kwa madai kuwa alikuwa offside na maamuzi ya VAR. Sasa Chelsea wanasubiri kuvaana na mshindi kati ya Arsenal na Liverpool kwa fainali ya Carabao. Mechi ya Arsenal na Liverpool itagaragazwa leo majira saa 4:45 usiku. Liverpool itakosa huduma za Mohamed Salah, Sadio Mane, huku Arsenal wakikosa huduma za Mohamed Elneny na Thomas Partey ambao wanashiriki kipute cha AFCON. Nikiarifia mseto wa spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.